Majira ya asubuhi ya Januari 22, 2025, kompyuta ya MwanaKwetu iliharibika, hivyo hawezi kuendelea na kazi yake aliyokuwa anaifanya. Hilo likamnyanyua hadi kuwatafuta mafundi mahiri wa kompyuta ili kukipa tiba kifaa chake hicho. Safari haikuwa ndefu, akafika kwa wataalamu hao ambao alipoitazama ofisi hii ilikuwa kama haina watu, lakini alipepesa zaidi na kuita, aliitikiwa kuwa tupo. MwanaKwetu aliingia na kuwaeleza jamaa hawa shida yake.
You've been dancing all day long at Jabulani, and you have made us feel so strong.
Mandhari ya ofisi hii ilikuwa ya utulivu kiasi, kiyoyozi asilimia zote na sauti ya mashine zikilisindikiza baridi yenye mzizimo mkali. Kwa mbali sauti kama hotuba inayotoka katika simu ya mkononi ikikata mawimbi, huku ndugu hao wawili walikuwa wameinamia simu hiyo iliyokuwa mezani kwao. MwanaKwetu akawa anasikiliza kwa umakini mkubwa. MwanaKwetu akajiuliza, hawa jamaa wanasikiliza nini?
Mwenyekiti mpya ili aseme neno kwa ufupi. Neno la urefu atalitoa katika hatua ya baadaye kama analo, lakini katika hatua hii naomba yeye ndiye amkaribishe mwenyekiti aliyemaliza muda wake kutoa salamu za kuaga mkutano mkuu wa chama, na hatimaye tutamruhusu ataendelea na majukumu mengine. Tutaendelea na itifaki ya salamu zingine baada ya kuwa mwenyekiti ametoka.
Asante, asante Katibu Mkuu. Peoples! Peoples! Stronger! Stronger! Asanteni sana, asanteni sana waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu.
Hapo MwanaKwetu sasa anasikia sauti kadhaa za kiyoyozi ndani ya chumba hiki, vifaa vya kompyuta, hotuba katika simu hiyo wanayosikiliza hao jamaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nachukua maneno yangu
Hotuba hii MwanaKwetu alipoifuatilia alibaini ni sauti ya John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, na baadaye sauti ya Tundu Lissu, mwenyekiti mpya wa Chadema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza niweke jambo moja
Hapo hapo MwanaKwetu akabaini kuwa jamaa hao wawili wanasikiliza mkutano mkuu wa Chadema.
na kampeni kanafanyika hapa
Mafundi hawa, huku mmoja akimrekebishia MwanaKwetu kompyuta yake mbovu. Kuna jambo likamstajabisha mno MwanaKwetu. Jamaa hawa walikuwa na TV kubwa inafanya kazi, lakini hawakuwasha TV yenye mkutano waone mkutano huu wa chama hiki cha siasa, bali TV inaonyesha mambo mengine kabisa.
sema wewe ni mwenyekiti mstaafu, wewe ni mstaafu, mwenyekiti wetu mjumbe wa kamati
Kwa nini hawakuwasha runinga yao? Au bosi anachagua mpaka channel? MwanaKwetu akawaambia hawa jamaa, ah, kumbe nyinyi sio wenzetu eh? Hawa jamaa wakacheka sana, wakawa wanakataa wakisema, hapana, tunasikiliza tu mkutano wa Chadema, bali sisi sio Chadema, sisi ni wenzako kaka, sisi ni CCM.
hiyo ni
Maneno hayo MwanaKwetu, kumbe nyinyi sio wenzetu, yakawanyima raha. Hawa jamaa wakapunguza zaidi sauti ya hotuba kutoka katika simu janja yao. Jamaa mmoja katika chumba hiki akasema, da, Tundu Lissu kapitia magumu mno. Jamaa wa pili akasema, hii wamepitia magumu mno watu wa Chadema. Chama hiki kama una roho nyepesi hauwezi kuendelea na siasa, maana wapo waliokufa na wapo waliopata vilema vya kudumu. Yaani mtu unamuua mwenzako hivi hivi, ati una roho gani? Huyo sio binadamu.
naomba mniruhusu
Sasa kama wewe uliyefanya hivyo upo hai, unawezaje kumtazama uliyemfanyia ubaya akiwa hai baada ya kumkosakosa?
wetu. Tumefanya kitu ambacho hatujawahi kukifanya katika chama hiki tangu kianzishwe. Tumefanya uchaguzi ambao hatujawahi kufanya katika historia yetu kama chama. Ukweli wa Mungu ni kwamba jana, kabla hata hatujafika mahali popote pa kuanza kupiga kura na nini, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti. Tumekaa mahali hapo kwenye viti hapo, tumekaa uraiani kwa mara ya kwanza.
Na tumezungumza mambo mengi sana tukiwa pale. Na kitu kimoja ambacho tulikizungumza ni kwamba
Kurusumu English piga, roho yangu iko kwako eh. Napita tabia yako Kurusumu, alafu na umbile lako Kurusumu mama, na jinsi ulivyoupika Kurusumu, napita unapotembea Kurusumu mama. Sikia, yani chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu mama. Chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu mama. Si mweupe si mweusi Kurusumu, si mrefu si mfupi Kurusumu, yani ni kati kwa kati Kurusumu, si mweupe si mweusi Kurusumu, si mrefu si mfupi Kurusumu, yani ni kati kwa kati Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe Kurusumu kuwa nakupenda wewe. Sima manja siku nisipokuona Kurusumu, mwezi orasioni Kurusumu mama, ila ninapokuona Kurusumu ninakuwa furahani Kurusumu mama. Sima manja, yani na siku ambayo usiyocheka Kurusumu, hata mimi mwenzio nakasirika Kurusumu.
Jamaa kando akasema hawa jamaa wana roho mbaya na hata kumfanyia mnyama inahitaji ukatili mkubwa. Ngojeni niwasimulie kisa hiki. Jamaa huyu mmoja katika wale wawili wale mafundi anasimulia, mwingine anaendelea kutengeneza ile kompyuta ya MwanaKwetu. Nyumbani kwetu tulikuwa na mazizi makubwa sana ya ng'ombe zaidi ya 3500, mbuzi na kondoo tele, mbwa tele na kuku wengi, maana kinyesi cha ng'ombe kinasaidia kuzalisha wadudu ambao kuku wanakula sana. Kwa hiyo makundi ya kuku yalikuwa mengi na zisizohesabika. Siku moja ninataka kuingia ndani wanapolala kuku, ambapo pia binadamu walikuwa wakilala humo humo, nakutana na mbwa wangu anatoka ameyabeba mayai mdomoni ya kuku mmoja ambaye alikuwa anataga sana, huku akitotoa vifaranga vyake karibu vyote. Anavitotoa na anavilea vizuri na vinakuwa vikubwa salama, na walikuwa ni kuku wakubwa kama kuchi. Msikilizaji wangu, kumbuka MwanaKwetu hapo anasubiria kompyuta yake inawekwa sawa na hawa mafundi, na wale mafundi mmoja anasimulia. Jamaa akasema, nikasema shabash, kumbe huyu mshenzi ndiye anayekula mayai ya kuku wangu. Nikamfukuza na kumkamata hapo hapo, nikaanza kumwadhibu kweli kweli. Mbwa akawa anapiga kelele. Hali na adhabu ya mbwa ilivyokuwa tete, mbwa akachomoka na kukimbia mwendo hivi nyuma ya nyumba yetu. Kwa kuwa mimi ni baba wa mji, nikaagiza mfukuzeni mbwa huyu mshenzi anayekula mayai ya kuku wetu. Vijana wangu wakaitikia kauli ya baba kwa nguvu moja, wakawajibika kumkimbiza huku na kule, huku na huko, wakampata na kuendelea kumwadhibu na kumsogeza nilipo mimi, baba wa mji. Kumbe mbwa mnyama anapopewa mateso huwa kuna hatua za vilio, huku sauti zikibadilika kila mateso yanavyozidi kuongezeka. Kulingana na hatua hizo, tukampiga yule mbwa hadi akafa. Nikaagiza vijana wamchukue na kumtupa yule mbwa, na pia kufanya usafi eneo tulipomwadhibu mbwa huyu jirani na nyumba yangu. Lakini cha kushangaza, hata baada ya usafi, nzi kadhaa walizunguka eneo lile la tukio. Sisi tukamaliza zoezi lile na kuendelea na kazi zetu. Usiku sikulala, akilini mwangu ikanijia sauti ya kilio cha mbwa yule yule, hatua kwa hatua, ikiwa kama vile filamu tangu namuona mbwa na mayai mdomoni. Namkamata, nampiga mbwa, anakimbia hadi mbwa anafukuzwa na vijana hadi anapigwa na kufa.
Na mwisho naona mandhari ya inzi wengi baada ya zoezi hili. Usiku huo sikulala hadi kuna kucha, mwendo ulikuwa ni mawazo bila mang'amung'amu. Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo anatengeneza kompyuta yake. Hapo hapo kompyuta ya Mwanakwetu imepona, akakabidhiwa, akakaa huku akizituma stori zake mtandaoni.
Kopa Kaba na Christopher Jobegi. Sikia. Sema Sebastiani Maganga, Manjalino, mtoto wa Tabora. Nipe kama ya Bagamoyo Mizwe kwa mzee Fahamu. Emlisha Ziwa Kuru. Nisalimie Boni Computer. Sasa ni wika Mongo Manja.
Jamaa kando akawa anaendelea kusimulia huku Tundu Lissu kule anaendelea na hotuba yake ikiwa katika sauti ya chini, ambapo Mwanakwetu alikuwa hayasikii maneno, lakini hotuba ile anaisikia inaendelea. Yaani jamaa wanaongea lakini bado wanaendelea kusikiliza ile hotuba. Jamaa anayesimulia kisa cha mbwa akasema, sasa nikawa najiuliza, hivi sisi tuna ng'ombe zaidi ya 3500, mbuzi na kondoo tele wasioharibika, nimemuua mbwa wangu kisa mayai ya kuku?
Matatizo ya hapa na pale, mivutano,
Hata kama mbwa huyo angemla kuku mwenyewe, kuku yule anayetaga mayai vizuri, nimuue mbwa wangu bure?
kuwa uchaguzi,
Kweli ni jambo lenye mantiki? Usiku sikulala. Jamaa akasema, hivi hawa wanaopanga na kuwaua wanadamu wenzao wanakuwa na roho ya namna gani?
kila mwenye haki ya kupiga kura alipiga kura yake,
Unajua, mimi mshtuko huu niliupata wakati ambao sikuwa hata na dini, maana Ukristo ulikuja nyumbani kwetu baadaye.
na kura yake ilihesabika, na kura yake ilihesabiwa.
Nilikuwa mpagani kabisa.
The votes were not only counted, the votes counted.
Hilo liliniumiza mno, mpagani mie. Je, vipi uko kwa Mwenyezi Mungu? Jamani, Mungu atatuacha salama kweli? Mwanakwetu akamaliza kutuma stori zake, akawaaga hawa jamaa, huku wakiendelea kuusikiliza mkutano wao
Sio tu kura zilihesabika. Matokeo ambayo tumeyapata ni matokeo
wa Chadema, na yeye Mwanakwetu kwenda zake.
Na mwenyekiti, umefanya kitendo cha heshima sana kuconcede, kukubali matokeo hata kabla hatujafika hapa. Licha ya yote, ulipata muda wa kutweet na kutupongeza na kukubali matokeo. Kwa tunaweza tukasema tumefanya uchaguzi wa haki, kwa sababu sisi ni watu wa haki. Na
Why boasteth thyself, O evil man, playing smart and not being clever? Oh no, I say you're working iniquity to achieve vanity. Yeah. If I so, but the goodness of Jah Jah, I endure it forever.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, na kuomba leo hii tafakari kisa hiki. Kama umekisoma, kisome zaidi ya mara mbili mara tatu. Kama unakisikiliza, kisikilize mara mbili au mara tatu juu ya huyo mpagani aliyeua mbwa wake. Kisha kisa hiki wasimulie watu watatu tu. Mwanakwetu upo?
These are the words of my master. Keep on telling me, we are thy no can
Makala haya niyaitaje leo? Nisiseme neno, mpagani aliyeua mbwa wake, mbwa wa mpagani, mawazo bila kigugumizi, au bosi anayechagua hadi channel. MwanaKwetu anachagua, bosi anayechagua hadi chaneli. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
And whosoever diggeth a pit shall fall in it, fall in it. Hey, whosoever diggeth a pit shall bury in it, shall bury in it. If you have a big tree, we have a small axe, ready to cut you down,
Well sharp.
sharpened to cut you down. If you are a big tree, let me tell you this, we are the small axe, ready to cut you down,
Well sharp.
sharpened to cut you